Mtu mmoja alinifata akanambia, kwa nini wewe huwa unacheka katika mazungumzo yako? Akanibana sana, na nikamwambia, ndugu yangu, sikiliza bwana, mimi ninapocheka sio kwamba mambo yote ni mazuri maishani mwangu. Nina tabu tu kama watu wengine ambavyo wana tabu, lakini kucheka kule ni imani kwamba nimeshinda ghadhabu, nimeshinda hasira na chuki na mawazo maovu ambayo yanasulubisha mtima wangu mwenyewe. Ni imani, na ikiwa sijashinda sasa, nitashinda baadaye. Hiyo ndio imani, kwa sababu dunia yenyewe hii ukisema ukasirike, si utakasirishwa na mambo yote sasa. Lakini kucheka katikati ya tabu ni imani. Ni imani, ni imani kwamba umekwisha yashinda hayo. Basi nipate maji kidogo, nipate chakula kidogo, niamke nikiwa mzima, naweza kutembea, nikaangalia jamaa zangu na wenyewe ni wazima, nipewe nini tena? Hiyo inanitosha. Ndio nacheka, kwa sababu hicho kwangu ndio kitu kikubwa sana. Lakini si kusema kwamba mambo yote yako sawa. Hapana, tabu zipo tu, kwa sababu mimi ni mahuluku. Hasa namshukuru Jalia. Sasa ndugu yangu, takuwa nimekujibu kwa nini nacheka, kwa sababu dunia yenyewe ni korofi. Sasa katika ukorofi huo unaweza ukaondoka kabla ya muda. Ni afadhali ufurahi, ni afadhali mego kavu na mnaanaa kuliko vinono na magomvi na ugomvi. Baada ya kusema hayo, nayeyuka huku nikiweseka kuenda wazimu wabadu wakatabahu fakir, wala sijifikirii zaidi ya kile, sijifikirii zaidi ya kile. Raia tu, raia tu, nikipata maji kidogo na mnaanaa natosha, natosha mpaka wakati mwingine. Wabadu wakatabahu fakir. Uchamungu ni nini hasa na nini maana yake? Ikiwa umedhulumiwa na kabla haujakimbia mahakamani, kwanza ukamtazama Jalia na ukajua kwamba ni hakimu mwenye haki, huo ni uchamungu. Ikiwa umepata shida kabla hujalilia wanadamu ukamlilia Jalia, huo ni uchamungu. Ikiwa uko katikati ya wakuu ukaibakisha akili na roho kwamba yuko mkuu kuwazidia ambaye ni Jalia, na wewe haujajikomba kwa maneno yako mwenyewe, haujajikomba kwa hali na kujitweza mbele yao washarafu, ukaibakisha akili yako na roho yako kwamba yupo mkuu zaidi, huo ni uchamungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekusaidia, una mkate wa akiba, jirani yako hana chochote ukampatia, ndio uchamungu huo. Na ikiwa umekasirishwa na watu, wamekupa ghadhabu na hata ukafikiria kuwatenda inda na tadi, sasa ukishakumbuka ukaibakisha akili, yuko Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, amekurehemu wewe, nawe vile vile ukapomoka, ukapomoka, halafu ukawa baridi, safiana moyo na yule aliyekukosea, waliokukosea. Huo ndio uchamungu. Uchamungu maana yake nini hasa? Ni kuibakisha akili na roho kwa yote, kwa aliye mkuu Jalia aletaye uzima. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi, mpaka wakati mwingine, wabadu wakatabahu fakir. Ndugu yangu Mswahili, nimeona kuna taabu kubwa sana sasa kwamba vijulanga wanawekwa rumenya na vipusa wa makamo. Vipusa wa makamo wanawaweka vijulanga rumenya. Halafu nasema hivi pia kwa masikitiko makubwa na kwa unyenyekevu mkubwa, mabanati nao wanapelekwa Shambiro, wanaingizwa Shambiro mithili ya ng'ombe anavyoingizwa machinjioni. Sasa hiyo ni taabu kubwa sana.
Mimi nilifikiri vijulanga hawa watavaa shanta la silaha jadidi. Nilifikiri vijulanga hawa watavaa bereti wawe kama Thomas Sankara. Nilifikiri vijulanga hawa watavaa jaramandia. Ha? Lakini nasema hivi kwa masikitiko makubwa, wanawekwa rumenya na vipusa wa makamo. Baada ya kusema haya, natamani mzee Mchekea Mwezi angekuwepo ili kusudi awatie adabu, ili kusudi akeme, kwa sababu mzee Mchekea Mwezi akikema, vijulanga wanapata adabu, mabanati wanapata adabu. Sasa mzee Mchekea Mwezi hatunaye tena. Baada ya kusema hayo, nayeyuka huku nikiweweseka kwenda wazimu mpaka wakati mwingine, wabadu wakatabahu fakir. Sasa ndugu Mswahili, kuna neno hili linaitwa nyemi. Sasa nyemi ni ile hali ya bashasha, hali ya kupendeza, hali ya uchangamfu na hali ya furaha, ndo inaitwa nyemi. Lakini sasa ukisikia Mswahili analalamika, anasema sina nyemi naye mimi, sina nyemi naye, kwa maana kwamba sina furaha naye, simpendi. Ndio maana kwamba simpendi, I don't like him, sina nyemi naye. Aha. Lakini pia ukisikia watu wanasema kibunzi unakaa na Waswahili hujui kibunzi. Ukisikia watu wanasema kibunzi ujue ndo mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ukisikia siku ya kibunzi, maana kwamba ni mkesha wa mwaka mpya. Unasikia bwana, siku ya kibunzi ndugu fulani alifanya dua akamshukuru Mola wake kwa kumlinda mwaka mzima, wala hakuwa chordo chupa na kiziba chake, hakulewa chordo chupa na kiziba chake, ila alimshukuru Mungu siku ya kibunzi. Sasa kibunzi ni nini? Siku ya kibunzi ni nini? Ni siku ya mwaka mpya, the end of the year, au unasema New Year Eve, ndio ile siku ya kibunzi. Sasa ongeza maneno hayo katika Kiswahili. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir. Mpaka wakati mwingine, nayuka huku nikiweweseka kuenda wazimu. Ndugu Mswahili, katika maisha haya ukishindwa kutabaradi, lazima utataradad kufanya mambo aali katika maisha haya. Sasa haya si nilikuwa nataka niseme, ambayo nilikuwa nataka niseme ni haya. Mimi nimemuona Mahulukutabu. Mahulukutabu ni mtu ambaye amepitia mikasa mingi sana katika maisha. Amekulia katika shida, amekulia katika umaskini, na umaskini wenyewe yani umtishi kwa lolote Mahulukutabu. Sasa Mahulukutabu hawezi kutishwa, anakuambia mimi nimeshapitia mikasa bwana, wewe huwezi kunitishia huwezi kunitishia chochote, ndo anaitwa Mahulukutabu. Sasa lakini Mahulukutabu alikuwa na bahati kwa sababu alimpenda mwana wa Panopano. Panopano ni tajiri, mtoto wa tajiri ndo mwana wa Panopano. Sasa alipompenda mwana wa Panopano akamuoa kwa mahari ghibu. Najua mahari ghibu ni mahari ya mdomo tu, ya ahadi, una fedha lakini Mahulukutabu alioa kwa mahari ghibu. Najua ghibu neno lenyewe tu la Kiswahili ni kutokuonekana, kutoweka, kutokuonekana, isionekana. Kwa mahari isiyoonekana, mahari ya ahadi tu, mahari ghibu ndio aliolea. Nani alioa? Mahulukutabu. Unajua mahuluku ni kiumbe. Kwa hiyo ukikutana huo msemo mahulukutabu ni kiumbe, ni mtu aliyepitia tabu nyingi sana, wala hamna jambo jingine ambalo linamtisha katika maisha haya. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi, mpaka wakati mwingine, wabadu wa Katabahu Fakir. Niko hapa nimetabaradi wala sitaradad, kwa sababu nikitaradad nitashindwa kufanya mambo hali katika maisha haya. Mpaka wakati mwingine, nayuka huku nikiweweseka kiwenda wazimu. Niamini mimi nikikwambia Mswahili mwenzangu, wewe sio Shibli, wewe ni Simba Buka.
Manake Shibli ni mtoto wa simba. Sasa wewe sio mtoto wa simba, wewe ni simba buka. Yaani ukiambiwa buka ni simba mkali sana, yaani buka ni kali sana. Kwa hiyo simba buka, ayayayaya, ni simba mkali sana ndugu yangu Sadiki, nikikwambia. Kwa hiyo usisimame dede. Unajua kusimama dede ni kama mtoto au mlevi, unasimama umelegea legea, unayumba yumba. Katika maisha haya usisimame dede. Katika maisha haya simama tisti. Unajua kusimama tisti ni kusimama imara, ni sawa na kusimama kidete. Simama kidete, kusimama imara, kusimama katika hali madhubuti bila hofu yoyote au bila woga, ndio kusimama tisti au kusimama kidete. Sasa ndugu yangu, nasema hivi, simika juhudi. Ukiambiwa simika juhudi, maana kwamba tia bidii sana. Pindana, ukiambiwa pindana pia ni kutia bidii sana. Pindana, fanya ima faima, yani ima faima. Nacheka, nafikiri mazuri. Ima faima ni juu chini, yani kwa vyovyote itakavyowezekana. Pindana Mswahili mwenzangu, ujikwamue, utoke katika lindi la umaskini, uingie katika neema zaidi. Kwa hiyo wewe sio Shibli, wewe ni simba buka. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakiri. Mpaka wakati mwingine nayeyuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Mswahili mwenzangu, Mswahili mwenzangu, nakutakia kheri bwana. Ndugu Mswahili, kuna aina ya machozi ambayo unapaswa kuyajua wakati unaishi na walimwengu na wanadamu. Kuna aina ya machozi lazima uyajue. Kuna machozi ya mamba. Machozi ya mamba ni machozi ya uongo. Mtu analia, unaona machozi yanatoka hivi, unafikiri ni machozi yenyewe, kumbe ni machozi ya uongo. Anakupiga mafamba hapo, analia, unaona machozi yanatoka hivi. Sasa machozi ya mamba ni machozi ya uongo, ndio kwa Kiingereza pia wanaita crocodile tears. Crocodile tears, machozi ya uongo. Na machozi mengine yanaitwa machozi kupu kupu. Machozi nini? Kupu kupu. Jina lenyewe lachekesha, lakini sasa ndio hivyo, ndio Uswahili huo, ulumbi. Machozi kupu kupu, yani machozi mengi, hayo sio ya uongo, lakini ni machozi ya dhati. Nasikia labda mtu amepewa habari kwamba mwandani wake au muhibu wake, muhibu najua ndio darling au sweetheart. Darling au sweetheart, honey ndo anaitwa muhibu, yani muhibu, rafiki yule, au nasema bui. Bui, yani bui ndio rafiki, mwandani wako, mwenzi, mwenzi yule ndo tunasema bui. Sasa mtu ukipewa habari kwamba swahibu wako, mwandani au laazizi au bui au muhibu amepatwa na ahamaru, kilio cha ghafla cha kushangaza, a sudden shocking death, mtu anapatwa na machozi kupu kupu, au kwa Kiswahili kingine pia tunasema machozi kutoka njia mbili mbili. Amefanyaje? Anatokwa machozi njia mbili mbili, machozi mengi sana, machozi ya ukweli, au tunasema nini? Machozi kupu kupu. Kwa hiyo kamata hilo Mswahili mwenzangu. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi, na yayuka huku nikiweseka kwenda wazimu wa bado wakatabahu fakir. Paka kipindi kingine, jina langu naitwa Joramu Nkumbi. Hii ni kwa wanaume wenye sharubu, wanaume wenye kiramba mchuzi na wanaume wenye sharafa. Sasa mwanaume yeyote asiyejua mbukwa mwanaume yeyote asiyejua mbukwa si mwanaume, ni chugandevu huyo, kwa sababu mbukwa lazima watu wajue mbukwa. Najua mbukwa ni salamu ya kuamkia aliyekuwa anayotoa mzee, inayotolewa kule jandoni. Sasa kama haukuwahi kupata mbukwa, Ndio wakati mwingine unakosa ujasiri unakosa ujasiri kwa sababu mbukwa ilikuwa inaambatana na wadhi, ilikuwa inaambatana na nasaha njema. Kinaanza kikohozi cha mzee aliyeshiba miaka, mkakamavu, mjuzi wa msitu, aliyesafiri sana katika maisha, anapiga mbukwa kule jandoni na wadhi unatolewa. Kwa hiyo asiyejua mbukwa mwanamume huyo kwa kweli hawezi akawa mbeja wa Kano. Najua mbeja wa Kano ni mwanaume mkakamavu. Mzee akianza kutoa mbukwa anaweza akasema shibli, yani shibli, alafu wale mashibli sasa wanamkia shibli, tunakuwa simba, au shibli nakuwa simba. Unajua shibli pia ni mtoto wa simba. Sasa kule jandoni mashibli wanageuzwa kuwa simba. Unasema naongea nini? Haujui mbukwa? Huyu mwanaume hujui mbukwa? Watakushangaa, utakuwa ni chuga ndevu wewe, hujapita kule. Sasa ingawa mambo ya mkoleni sitaki kuyazungumzia kwa sababu mambo ya mkoleni ni ya wanawake, ambapo mambeja, najua mbeja pia ni mwanamke mzuri sana. Mbeja mwenye umbeja, ukikutana na mbeja mwenye umbeja ni mwanamke mzuri, msafi na nadhifu, ndo anaitwa mbeja. Lakini ukiongeza mbeja wa Kano ni mwanaume mkakamavu ambao kule wanapatikana tu mara baada ya kufuzu jandoni kule. Mwanaume mwenye misuli anaitwa mbeja wa Kano. Wabadu wakatabahu fakiri, jina langu naitwa Joramu Nkumbi. Ama mwanaume haujui mbukwa mpaka wakati mwingine, wabadu wakatabahu fakir. Ndugu Mswahili, mimi nawe huwa tunakwenda katika mgahawa au hoteli, na mara tukifika tu tunasema, ndugu mhudumu, nipatie chakula au nipatie kinywaji. Lakini ukisema mhudumu, mhudumu ni neno pana sana. Mtu yoyote anayetoa huduma anaitwa mhudumu. Lakini ukitaka kuzungumza Kiswahili mufti, unasema hivi, mwandazi, naomba kinywaji au nisaidie chakula. Mwandazi ndio waiter ama waitress. Au jina jingine unataka kutumia la Kiswahili mufti, unasema hivi, mlisha ndio waiter au waitress. Kwa hiyo ongeza neno hilo katika kibaba chako cha Kiswahili. Najua utakuwa umeshangaa, lakini anaitwa mwandazi. Anaitwa nani? Anaitwa mlisha, ndio waiter au waitress. Kwa hiyo leo ukienda hotelini au ukienda katika mgahawa, tumia neno hilo, tukuze ulumbi. Lakini pia ukiona mtu anatoka damu puani, ile nose bleeding, kutoka damu puani, Mswahili mwenzangu, ile inaitwa mnoga. Kwa neno moja hiyo inaitwa nini? Mnoga. Mwanangu ana tatizo gani? Ana tatizo la mnoga, maana kwamba anatoka damu puani. Mara baada ya kusema hayo, na yayuka huku ni kuweseka kwenda wazimu. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa badu wakatabahu fikir. Mkuu wa kazi aliitisha kikao na pasina kupoteza wakati akaanza kusema, awali ya yote ningependa kujua kama kila mmoja wetu amepewa karadha ya mshahara. Na akasema bila kuingiwa na mghafala, ningependa kuwataarifu kwamba katibu muhtas wetu amepewa hiba kutokana na sifa zake bainifu na uchapakazi wake bora. Akasema mzee Mchekea Mwezi yeye tutampa likizo ya uraufu kutokana na kufiwa, halafu Mkaanga Sumu yeye tutamsimamisha kazi kutokana na tabia yake ya kutoa lugha safihi ambayo imetweza wafanyakazi wenzake. Lakini Mmenya Maandazi tutampeleka Mwanza kwa ajili ya tanzu yetu ya Mwanza. Baada ya kusema hayo, Mkuu wa kazi alihitimisha na kuwaomba wale wanaohusika kuwapatia pia malipo ya ajari wafanyakazi wote waliofanya kazi baada ya masaa 8 yaliyotakikana. Basi kikao kilihitimishwa, hatimaye watu wakaendelea na majukumu. Wabadu wakatabahu fakiri. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi.